Primary School in Eldoret in the county of Uasin Gishu have drowned. The two who were reportedly going home when they were reportedly swept away by raging floods following evening heavy downpour in Eldoret. Now, the two pupils were swept away by raging waters that caused havoc in major streets within the Eldoret Central Business District. Their bodies were retrieved by boda boda riders who raised the alarm near Rupa Mall along Uganda Road. Now, boda boda operators managed to retrieve the bodies. The bodies of the two have been taken to the Moi Teaching and Referral Hospital mortuary.
Place ilikuwa ni mtaro wa maji, so wakati mall inajengwa wakaamua kuweka entrance. So the moment mvua inanyesha, unajua maji huwa inachukua channel yake. So maji ikikuja ina discover kwamba channel yake iko na msukosuko hapa na pale, so ina flood. Kwa incident kama leo ni kama mvua ilikuwa kubwa sana, haijai nyesha hivi kwa muda mrefu. Tangu tukae hii area mvua haijai nyesha mpaka isombe wanafunzi. So kumekuwa coincidentally kwamba mvua leo imenyesha na wanafunzi wameachiliwa shule. So watu wakiwa hapo wanajikinga mvua, kaonekana ni kama tu vitu zinapita juu ya maji, kumbe bahati mbaya ama bahati mzuri watu wakaona ni wanafunzi wa shule. So ni kama mtoto mmoja alikuwa anaokoa dada yake mdogo, basi akalemewa na uzito wa maji akawabeba.
Right, we're taking a short commercial break here on News Desk. We'll be back with more stories. Stay with us.